Wanamfuatilia, wanampenda ambapo wanaongea. Kwa hii time awe anaongea point zile ambazo kama alivyokuwa anaongea zamani, alikuwa ni mtu poa sana. Ila asitumie nao kwa kuongea vitu ambavyo vinaendelea kugombanisha watu, vinaendelea kuwaweka watu katika sehemu mbaya, si kitu kizuri. Yeah.
Okay, kwa hiyo ina maana Chino, ukaribu wako wewe na WCB uko vipi? Mawasiliano yako vipi kwako mpaka sasa?
Mimi niko poa tu na kila mtu, niko poa na kila mtu na naishi maisha yangu, na ndo ninavyoishi sasa hivi, ndo ninavyoishi miaka yote tangu niko chini. Yeah, tangu na yeah, ni brother yangu.
Mavoko mnawasiliana lakini na amebless kile ambacho anakiona leo.
Na ndio maana unaona mambo yanakuwa mazuri bro. Ningekuwa nimeishi nao vibaya au ningekuwa wa bless leo hii nafikiri hata hii level nisingekuwa nayo, nisingekuwepo.
Baraka zisingekuwepo.
Na naheshimu sana hilo, sitaki kuharibu hicho kabisa.
Chino bwana, pamoja sana.
Asante sana bro.
Bless up.
Kionjo kidogo, mbwembwe za hapa na pale, Chino kama Chino.
Maria Rosa, usije ntosa, weni bariki nkupeleke kwa Mwamposa. Achia shisha, achukucha. Bwana, ile ngoma yangu jipya na Brother Fidi naliangusha soon. We got them. No wana manchino. Kwa wale ambao wanafuatilia sana kuhusu mimi, wanahusika katika show zetu nyingi, wanajua ambao wanavyoongea. Yes, wanajua kuitaja vizuri.
Okay. Umempa hadi AKA Fid Q.
Yeah, ngosha wanama.
Ngoma imeisha au bado?
Mbona nishatizi ngoma ishaisha. Tumewapa mashabiki kwanza wanipe tarehe ya kurelease hiyo kazi. Lakini pia kila kitu kishaku kimeenda sawa, ni noma, na nilishaitizi kwenye show yangu ya juzi hapo Buza. Ni noma, ni noma. Kwa wale ambao wamenifollow Instagram waliona the way ambavyo nimeposti na mapokezi yalivyokuwepo. Hiyo kwa mara ya kwanza mimi mwenyewe haijawahi kunitokea kwa maisha yangu na sijawahi kuona nyimbo naiplay muda huo huo na watu muda huo wanaitikia, wanaimba na wanaishangilia.
Bwana. So mchezo kumweka Fid pale ndugu wangu. Na wanaitaka.
Yes, yeah.
Ilikuwa ni urahisi ama kiasi gani kumpata mtu kama Fid Q? Yule ni hip hop ngumu yule, hardcore yule.
Haikuwa rahisi, haikuwa rahisi, lakini niliamini kwa sababu nilimuona ni brother ambaye yuko humble sana na kila mtu, yeah, ana love, anaishi simple, na mimi ndo vitu ambavyo napenda. Napenda kujoint na watu wa design hiyo. Yeah.
Watu mpaka sasa hivi wanakuuliza wanataka namba ya mganga wako, Chino ameenda mjini.
Namba mganga wangu ni kuheshimu watu wanaokuzunguka, kukubali kugawana umaskini na rafiki zako ambao mnaaso pamoja, aidha meneja, aidha madansa, aidha watu wa karibu ambao umeanza nao chini, ulikuwa unaomba hela 10,000, 5,000, wanakusaidia kukamilisha jambo lako. So unapopata ukiweza kugawana nao vizuri, huo ndo uganga tosha. Pia familia, au sio? Hizo ndo baraka zilizokuwa za halali, zilizokuwa real, ambazo zinanisaidia mimi, pengine naona ndo zinanisaidia mimi kuendelea kushine, kuendelea kufanya kazi zaidi.
Wasanii ambao wengine ni kaka zako, pengine unaheshimiana nao. Hii wao kwako unaionaje?
Hii haiko sawa na nilishaiongea kwamba haiko sawa. Na hata mimi kipindi na hustle napambana, sikupambana kusema kwamba ati nije kuitoa nafasi ya mtu au nakuja kuichukua nafasi ya mtu. Japokuwa wapo wasanii ambao mimi na hustle yule muona yule nakuja kumkalisha yule, lakini mimi sio miongoni mwa wasanii wa design hiyo. Mimi nilipambana kutokana na maisha yangu na wanangu. Tumeshapitia hardcore, maisha magumu, tufanyaje tujiongezeni tuweze kuinyanyua dancing, kwa sababu kila siku dancing unaona ilikuwa inazidi kudidimia chini.
Yeah, sure.
Ilikuwa ni kitu ambacho kinaonekana cha mwisho kabisa, lakini kumbe ndio kitu kikubwa sana katika audience ya watu. Dance anaweza akafanya show sehemu yoyote, hata asiwe star, na watu wakakusanyika, tofauti na kitu kingine chochote, au tofauti hata na msanii ambaye hajawa star akafanya show watu wakakusanyika.
Ndio.
Lakini dance ina power hiyo. Au mashindano ya dance yakakusanya vitu kibao na wao madancer wasiwe mastar. Ushanielewa? Lakini ilikuwa ni kitu ambacho hakina thamani, hakina respect, lakini for now ndo tunaendeleza kuinyanyua, tunataka tuiweke katika level nzuri. So sikuwa na target ya kusema eti nataka nafanya hivi nimkomoe mtu fulani. Hata ninavyocheza siseme nakuja sio nimkalishe nani, sio nimkalishe nani. Hapana. Mimi nafanya kwa ajili ya mambo yetu na kwa ajili ya roho zetu, kwa ajili ya maisha yetu. So inapofikia hatua unapozidi kuwa mkubwa vitu kama hivi vinatokea mara nyingi. Lakini wengine wanakuwa na viziba. Leo hii wewe uambiwe unashindana na mtu fulani, Huyo mtu aje kuomba labda wazo au msaada au kuna kitu nakijua, ukimuongezea tu yule dogo anaondoka zaidi. Wewe unaweza ukamuongezea na watu wanakushindanisha naye.
Ah, huwezi hiyo.
Kwa hiyo sasa hiyo wanaua. Watazidi kulalamika kuona wasanii wetu hawafiki mbali.
Mm.
Kumbe wao wenyewe wanavyoshindanisha hivi, kuna baadhi ya fursa wanazinyima kwa wasanii wao ambao wanatamani waone katika level nzuri, kwa kuwashindanisha, kwa kuwakosesha nafasi hizo. Kwa hiyo sisi tunahitaji upendo kutoka kwa kaka zetu ambao wametangulia juu, iwe Msami, iwe Moze, iwe Mario, iwe nani, hao wote wasanii wetu ambao wako juu, kina Ally Kiba.
Mm.
Tunahitaji love kutoka kwao. So tunaipataje love? Ni wao kuendelea kutusupport sisi na kututengenezea mazingira mazuri kwa wakubwa zetu, ili wasijisikie tofauti wote, wasihisi kama wanashindana na sisi, wasihisi kama wanapitwa na kitu kutoka kwetu sisi. Ushanielewa sijui?
Mm.
Waone sisi ni familia yao na wanahitaji kutusupport.
Kwa nini watu wanamtaja sana Diamond wanapokufananisha na wewe na sio msanii mwingine hata wale madancers ambao wapo? Ulishawahi labda kutaka kudance kwenye Wasafi labda before kwenye hustle zako?
Nilikuwa nacheza kwa Lichi na tulikuwa pale Wasafi pia.
Ah, kumbe ni mtu ambao unafahamika vizuri pale.
Yes, tayari kwa ni familia, mimi wote ni familia, Brother Ali ni familia, wasanii wote.
Familia.
Kwa sababu ni watu ambao karibia wote naishi nao vizuri na wote na waheshimu na respect ya.
Mm. Bado tutaendelea kufanya kazi na Mario kama dance. Sasa hivi ushakuwa msanii na uko vizuri, jina ni kubwa sana mtaani.
Lazima niendelee hapo nihitaji, kwa sababu yeye ndo bosi wangu mimi, ni mtu ambaye nimetoka naye chini, tunapambana kwa maisha yote na mpaka right now ameruhusu niweze kufanya kitu changu.
Mm.
Kwa hiyo anaponihitaji muda wote, labda yeye mwenyewe aseme Chino sasa hivi sitaki ucheze kwangu.
Mm.
Kwa ndio kitu ambacho kweli nakifikiria.
Mm.
Sifikiri zaidi ya kingine chochote. Mimi nafikiria kuhusu kuiweka mazingira sawa dancing, ili hata kizazi changu kisije kuteseka, watoto wangu, kwa sababu naamini katika familia yangu lazima kuna mmoja atafuata kile ambacho mimi nakifanya.
Mm. Mm. Yeah.
So huu ni wakati wangu, inabidi niufanye vizuri kutengeneza mazingira.
Mm.
Sipo kwa ajili ya kupambana na mtu yoyote, nipo kwa ajili ya kukamilisha future yangu.
Mm. Mm.
Napambana na future yangu.
Mm.
Mimi na challenge na future yangu, si challenge na kitu kingine.
Mm. Una vita na mtu.
Kitu kingine chochote. Tatizo ni nini?
Mm.
Matatizo ni kitu kingine kabisa tukiongelea. Hiyo ushindani watu si ndo walivyo tu mashabiki, na hichi kitu inabidi wakiache, kwa sababu si sawa.
Mm. Mm.
Yaani watazidi kulalamika kila siku, wasanii wetu hawaendi mbali, hawashirikiani, hawana upendo.
Mm. Mm.
Upendo wenyewe ndio huu wanaua wenyewe.
Mm.
Hakuna mtu anayependa kufananishwa na mtu, lazima achukie. Hamna. Yaani haipo, yaani si kitu kizuri. Kwa hiyo mashabiki wajifunze hilo.
Okay.
Hata unaona Nigeria, unaona South Africa, unaona Malade na nani na Lil Wayne.
Huwa hamna heshima.
Lakini ma legend wa kule wanapewa respect yao kwa sababu ni watu walishafanya vitu. Yaani wakati wao wameshafanya vitu.
Mm.
Unanielewa sijui?
Nakuelewa?
Na mashabiki ndio walikuwa wana enjoy. So right now why you disappoint? Kwani alikukosea?
Mm.
Hajakosea, labda kaamua tu kupumzika au labda kaamua kuteleza baadhi ya vitu.
Mm.
Wanahitaji waendelee kuwapa heshima yao, vitu viendelee.
Watu wanatamani sana kuona Chino amebadilika kutoka kwenye amapiano na kufanya mziki mwingine.
So muda mrefu wataona kwa sababu soon na HIP pia.
Amapiano iko chini yako sasa hivi.
Sina, sio kweli, siamini hilo kwa sababu kila mtu anafanya kitu kwa ukubwa wake, kwa uzuri, kwa nafasi yake.
Mm.
So kwangu mimi mengine labda unaiona better zaidi labda kutokana kama hivyo wanasema wanafanisha na Costa Titch na ni mtu mzuri kweli, ni mtu alikuwa anafanya vizuri.
Mm. Mm.
Lakini pia mimi pia ni dancer, kwa hiyo muziki ndio maana naweza kufanya vizuri kwa sababu mimi pia ni dancer.
Mm.
Kwa hiyo naucheza vizuri na naweza kufanya vizuri.
Kwenye Divas and Hustlers kucheza kutakuwa ni kwingi.
Wataenjoy sana kwa sababu kuna vitu vingi sana msipovijua wataviona, ila ni mambo ni mengi mazuri,
Mm.
Okay.
yes.
Mm.
Chino, juzi Baba Levo anasema kwamba kuna watu wamekaa nyuma wanamsukumiza Chino aonekane kwamba yeye ndo kama mtu anataka kuleta naye mashindano. Hiyo unaizungumziaje?
Hamna mtu anaweza kukaa nyuma yangu mimi, na hakuna mtu. Kwanza mimi nimeonyesha kushindana na mtu? Mimi sijaonyesha kushindana na mtu na sijawahi kuongea kokote kwamba mimi nashindana na mtu yoyote.
Mm.
Na respect my brothers, hawa ni mashabiki tu ambao pengine love imepitiliza, unanielewa sijui.
Mm.
Love inakuwa inapitiliza, unajikuta wanaweka vitu vingine ambavyo sio sahihi. Kwa hiyo Baba Levo asiongee, ni brother pia na respect. Unajua pia mabrother zetu waliopata nafasi ya kufahamika aidha kwa kuongea kwa nini, sometime now vitu huwaga vinakuwa vina overdose.
Mm. Mm.
Ndio maana unaona katika kitu ambacho unatakiwa muombe Mungu sana unapopata umaarufu huo unaweza ku maintain umaarufu wako, usikupitilize, kwa sababu ukikupitiliza tu lazima utaharibu, utaanza kuongea vitu vingine, utajiona unaweza kuongea kitu chochote, utajiona wewe ndio mwenye mamlaka, kwa sababu watu washakupa sikio, ah, huyu anaongeaga vitu fulani tumfuatilie.